Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika mchuzi wa kuku wa nazi, kuku wa kawaida, sio kuku wa kienyeji. So guys, twende moja kwa moja kwa video yetu ya leo. Chukua kuku wako ambaye umeshamuosha vizuri, mweke kwenye sufuria yako ama pani yako, vyovyote vile. Alafu utahitaji mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi mbichi, kijiko kimoja kikubwa. Weka hapo na hakikisha umenyunyizia chumvi. Chumvi kwa makini sana, isiwe nyingi, inafaa iwe ya kiasi. Kila kitu unaenda na kipimo, unaweza kuweka nusu kijiko cha chai ama kijiko kimoja cha chai. Utapika kuku wako kama mpaka kauke maji, sorry. Yani utamgeuza geuza, sio umwache tu ajivie mwenyewe. Unamgeuza geuza mpaka uone maji yamekauka. Na ni maji ya kuku, sio kuwa ni maji tumeweka, hapana. Pia tutahitaji turmeric powder. Ukishaona dalili ya maji kuanza kukauka, weka turmeric powder nusu kijiko cha chai, sio lazima kwa upande wa spices. Weka pia pilipili manga ama pilipili duka iliyosagwa or black pepper, nusu kijiko cha chai ama kijiko kimoja kikubwa ukipenda ile kuwashwa sana. Pia utaweka na curry powder kijiko cha chai kimoja kizima. Changanya mchanganyiko wako vizuri, yani kuku wako mchanganye kila kiungo kiingie. Alafu utafinika uache kuku wako apikike kwa takriban dakika 2-3 hivi, alafu utafungua. Kama mnavyoona, the more yani matime yanasonga, the more kuku wetu anazidi kuwa dry, kukauka kabisa. So kwa makini sana asiungue. Wakati kama huo unafaa uweke mafuta ya kupikia. Unaweza kutumia mafuta ya kitunguu yako ambayo ulipikia maybe ya biriani, vitunguu vya biriani ama mafuta tu ya kawaida. So baada ya hapo utaweka vitunguu maji, unaweza kutumia viwili vikubwa ama kimoja kikubwa kama hivyo mimi. Utakoroga koroga, yani unafinika ukifungua, unafinika ukifungua hivyo. Unakoroga koroga kuhakikisha hakuna kuku anashika chini ama anaungua. Finika tena. Na guys, kwa upande wa kuku wa kienyeji ni tofauti sana kumpika wa nazi kama hivi. Kuku wako unafaa umuivishe mwanzo na tangawizi mbichi na kitunguu saumu. Alafu ndio uendelee na hizi hatua nyingine zote. Kadri tunavyokwenda ama kadri tunavyopika, unaona kuku wetu anazidi kulegea, alafu vitunguu vyetu pia vimelegea, dalili ya kuwa vimeiva. Weka tomato yako, unaweza kuweka moja ama nusu, si lazima uweke tomato nyingi sana. Na pia tomato unaweza kuigrate ukiwa na muda ama ukaiblend. Utamkoroga kuku wako, na hapo kando kama mnavyoona pameungua kidogo kwa sababu moto wangu ulikuwa umezidi, so kafanya kama kushika alafu kapunguza. Hatujaweka maji bado guys, hizo ni tomato zimeanza kutoa maji maji yake. So hizo tomato wakati zinaiva, pia kuku wako anaendelea kuiva na viungo vinazidi kuingia. Sasa hapa kuna mawili, kama unapenda chachu chachu unaweza kuweka maji ya ukwaju ama ukaweka embe bichi slices kadhaa hivi. Na mimi nimeweka Royco cube kipande kimoja. Unaweza kutumia chochote ulichonacho, kama ni Maggi cube, yani chochote kidonge cha mchuzi, lakini sio lazima. Na kwa upande wa tui, mimi leo nimetumia tui la Azam, kile kisacheti kimoja. Kama una nazi za kawaida, basi unaweza kukuna ukachuja tui lako zito, alafu ukaweka kwa muda huo, tomato zako zikiwa zimevurunyika kabisa. Alafu kwa upande wa hili tui unaweza kulikoroga kando na warm water, yani maji ya uvuguvugu, alafu ndo ukaliweka hapo kama una wasiwasi sana. Na kama yani hauna shida unaweza kufanya kama nilivyofanya mimi, pia haina neno. Kwa hivyo utaendelea kukoroga vizuri. Muda kama huu unafaa uonje chumvi yako, je, imekolea ama bado? Na kama bado, basi inafaa uongeze chumvi. Pia unaweza kuweka pilipili mbichi kwa kuleta harufu nzuri, yani pilipili mbichi nzima, sio unazikatakata, hapana. Please, kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usubscribe, alafu like hii video na pia ushare na wengine, bila kusahau kucomment. Unafinika baada ya dakika 5 hivi, unafungua, unaendelea kukoroga, unahakikisha kila kitu kiko sawa. Alafu finika, uache kuku wako aendelee kupikika. Na kuku wako kama hivyo anafaa awe ako tayari, manake hachukui muda. Sasa unaweza kupakua, unaweza kumla kwa chapati, wali, chochote kile yani. Na kama kuku wako unaona ni mwingi, unaweza kumgawa kwa majirani kama sisi. Thank you so much for watching this video. Nawapenda sana. Bye bye.